Exclusive na IBRAAH kutokea Konde Gang HQ. By the way, tunafahamu kwamba IBRAAH alikuwa Marekani kwa ajili ya tour yao. By the way, toka amerudi hatukuonana, mzee wangu, ni aje?
Hey, bwana fresh na kwaje?
Kama kawa.
Nashukuru Mungu ya.
Full kabisa.
Tuko vizuri, yes.
Inafurahisha. Ai bana, toka umerudi Marekani hatukupiga story wala hatukuonana. Umeona, na hiyo ni kutokana tu na mitikasi ya hapa na pale. By the way, tour yako ya Marekani umeexperience kitu gani, na ukizingatia ndio mara yako ya kwanza
Experience nime experience vitu vingi na kutembea tu ni kujifunza kama unahitaji kujifunza kweli, lakini nimejifunza vitu vingi, yes.
kukutana na yale maneno ambayo kinamna moja ama nyingine yaliweza kuwa disappoint kwa upande wenu kutokana na zile comments za mrejesho wa tour yenu kwako, uliyatazama kwa jicho gani?
Mimi sijaona neno ambalo limenidisappoint kwa kweli, kwa sababu kila nilichofanya watu wamekiona. Yeah, so kila lazima ufanye kila kitu kila mtu apende. Yeah, Mungu hajatuumba hivyo, na huenda kuongea kwao kuna hapa kula kwa huwezi kumzuia mtu kuongea anachojisikia kuongea. Yeah.
Tarehe 27 tunarejea tena nyumbani kwa ajili ya burudani tena kwa wanamtwara kule. Tumejiandaje kwanza?
Unaposema burudani sema ya kutosha. Itakuwa ni kubwa sana kwa sababu na uhakika kabisa show ambayo naenda kufanya ni show ambayo sijawahi kufanya tangu nianze kufanya muziki. Yeah.
Tofauti na muziki, ni burudani nyingine ipi ambayo tunawaandalia wa nyumbani?
Surprises zitakuwa ni nyingi na kaa tu karibu na Instagram yangu utajua ni nini kinachoenda kuendelea kwa sababu kila kitakachoendelea lazima kipostiwe pale. Yes.
Watu wategemee kitu gani kutoka kwa IBRAAH? Kwa sababu mwaka jana tuliona kuna baadhi ya vitu pia vilifanyika ambavyo viliwa surprise watu wengi sana. Kwa mwaka huu pia wategemee kitu gani ambacho kitakwenda kwa surprise?
Ni burudani ya kitofauti zaidi.
Okay, tuzungumzie album ya Harmonize, album ya Harmonize High School ameachia this time, lakini pia tunakumbuka before ya hii Harmonize alikuwa na album moja ambayo ilikuwa ni Afro East. Nimekuwekea album mbili hapa, Afro East pamoja na High School. Kwako utachoose ipi?
Kila album ina uzito wake na ina ukubwa wake pia, kwa sababu vitu alivyovifanya ni tofauti kwa kila album. Kwa hiyo kila album ni kubwa tu, lakini kwa upande wangu hii naiona ni kubwa zaidi kwa sababu ni tofauti sana kuanzia sound, yeah, mpaka uandishi pia, yeah, imekuwa ni kubwa zaidi, yes. Yeah.
Tukianza kuhesabu kwenye rate from 0 to 100% unaipa asilimia ngapi? High School.
Mambo mengine ni mashabiki ndio wanakuwa wanamaliza moja kwa moja, kwa sababu sisi ndio ambao tunafanya tu muziki na kuwafikishia watu. Kwa wao ndio wanajua ni ngapi. Yeah.
Kwa upande wako sasa, kwa sababu na imani hata kwenye utunzi pia IBRAAH ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanahusika.
Kwa upande
Bana bro, hapo ungeweka hiki, ungeweka hiki, ingekuwa good zaidi.
Yes, of course. Mimi nachosema niseme tu ni album nzuri na ni album kubwa kwa sababu amezingatia uandishi. Mimi nachoamini muziki ni story, lakini story yako je, unaiwasilishaje kwa watu? Kaiwasilisha vizuri story zake, ukisikiliza muziki una enjoy kwamba yes, huu ni muziki. Yeah, so ndio maana nasema album ni nzuri, album ni kubwa, yeah.
Comment za wasanii tofauti tofauti ambao wanaikosoa album ya Harmonize kwa namna moja ama nyingine. Tumeona jana pia tweet ya Nikki Mbishi alitweet na kuonekana kama vile anaikosoa hivi album ya Harmonize. Kwako kama member ambaye unapatikana Konde Gang na first born kabisa, lakini pia mtu ambaye kinamna moja ama nyingine huenda ukawa umeparticipate kwenye utengenezwaji wa hiyo album. Nini comment yako au nini maoni yako juu ya hawa watu ambao wanazungumza negative pengine na wasanii hivyo?
Hayo ni maono yake. Ni maono yake na hauwezi, ndio maana nakwambia huwezi kumzuia mtu kuongea anachojisikia kuongea. Huenda kuna faida anaipata labda, so huwezi jua. Yeah.
Nice. Ni ngoma gani ambazo unazikubali zaidi kwenye High School?
Kuna birthday, kuna ziko nyingi, kuna single, kuna mdomo, yeah.
Nice. Na kwenye hiyo album ya High School watu wengi walitegemea kwamba pengine uzinduzi wake ungekuwa mkubwa kama ilivyokuwa kwenye Afro East first time, na pengine labda imekuwaje mpaka imeamua kuachiwa hivyo kawaida na nini?
Sasa hiyo sasa huenda ungekutana na management ndo angekuambia kwa nini wamefanya hivyo, kwa sababu hiyo ni mipango yao wao binafsi. Harmonize ni msanii wa Konde Music ukiachana na ubosi, lakini ni msanii mwenzangu, kwa hiyo mipango labda yeye alikaa na management. Yes.
IBRAAH kipindi yuko Marekani, mara ghafla tu mtoto wa kizungu tumepostiwa watu, safari ya Marekani imezaa matunda. Umeona? Lakini kuna kuja kufuatilia fuatilia zangu nimeona mbona kama huyu mrembo huyu alikuwa naye toka yuko hapa. Yani ni mrembo ambaye mimi nilikuwa namfahamu, yani ni wa hapa. Imekaaje mzangu?
Wapi?
Una mrembo fulani hivi ulimposti na kuja kwenye kufuatilia fuatilia design kama ana ukaribu hivi na mrembo wa meneja wetu Chopa.
Alessia, she's my friend, but ni rafiki yangu tu, hamna kitu kingine.
Sure.
Yeah, sure.
Okay. So waache kabisa maneno ya kuhisi kwamba pengine ikawa namna gani vipi.
Vitu. Yeah. Hamna kabisa.
Nice. Pia kuna time zilikuwa amini baada ya wewe kuposti kuhusiana na swala la Fahyma na nini na nini, mambo yakawa mengi sana na hata watu kuchukua zile picha na kuziunganisha kwenye mtandao, pengine wewe kwenye akili yako ilikuwa inakujia nini?
Huo ni mtazamo wa watu wengine. Yeah, so narudi tu kusema tu vile vile kwamba huwezi kumzuia mtu ambaye ana moyo wake na Mungu hajatumba sawa. Yeah.
Namna moja ama nyingine, ni mrembo ambaye alishawahi kukuvutia?
Of course ni mzuri, lakini sikuwahi kutamani kuwa naye. Ni kama sister wangu. Yeah.
Kija kwenye mitandao ya kijamii socialite, na ni mrembo gani ambaye anakuvutia kwamba huyu siku akislide DM sijiulizi mara mbili?
TZ wako wengi sana. Mungu ameumba. Inshallah, alhamdulillah tunashukuru nchi yetu ina warembo wengi sana wazuri, wanapendeza, wanavutia, maua, tunahitaji maua. So wanapendeza sana. Tukimtaja mmoja tutakuwa tunamuonea, lakini wazuri wako wengi na mapenzi waga haujichagulie. Sometimes zinakuwepo zile wishes za kwamba ningekuwa na fulani, lakini mimi kwa upande wangu, lakini nitakaye kuwa naye sawa ndo atakaye kuwa mtu wangu. Yeah.
Turejee kwenye kazi. Tumekaa Marekani zaidi ya miezi miwili of course. Tumefanya mengi, nafikiri tumekutana na wengi wakubwa kule. Wategemee nini hasa mashabiki this time?
Tuombe Mwenyezi Mungu tu, panapo majaliwa watajionea vitu vingi sana. Yeah.
Harmonize amechia high school, lakini mkononi pia bado ana Arizona. Umeona, na bado hajasema ni lini Arizona itatoka. By the way, mategemeo ya wengi ni kwamba Arizona pia itakuwa ina sound kama ya high school kwa sababu pia jina ni jina fulani hivi kama la huko nje, ushansoma. Pengine tutegemee IBRAAH kuachia album hapa before Harmonize hajatangaza kuachia Arizona.
Hiyo ni mipango ya management. Kwa hiyo kitakachoendelea, kama nitakuwa na album lazima nitasema kwamba na album na nitaposti. Lakini tumalizane kwanza na tarehe 27 mwezi wa 11 hapo Mtwara pale Nangwanda, sijaona kama Nangwanda sijaona bakukaya. Ungakia tucho tutukakadambane.
Okay, la mwisho kuelekea tarehe 27 Mtwara.
Kikubwa niwaambie tu kwamba surprises zitakuwa ni nyingi na list ya wasanii ndefu, kwa sababu naamini kabisa Mtwara ndo imenikuza, Mtwara ndo imenifanya IBRAAH leo nafanya interview hapa. Mtwara ndo chimbuko la IBRAAH, ukizungumzia chimbuko la IBRAAH ni Mtwara. So niwaambie tu wana Mtwara wanipokee vizuri, kwa sababu naamini kabisa naenda kurudisha fadhila nyumbani kwa watu ambao wamenilea, watu ambao wamenikuza, wamenifanya IBRAAH nikawa IBRAAH. So niombe tu wakusanyike, tukutane pale Nangwanda sijaona, kwa sababu itakuwa sio ya kawaida. Yes.
Shukrani sana.
Shukrani sana bro.